Kuishi na Mungu duniani. Hakuna jambo la baraka kama kukaa na uwepo wa Mungu. Hebu sikiliza, Biblia inazungumza, inasema hivi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maandiko yanatuambia Adamu na mke wake katika ile bustani ya Edeni, baada ya kuwa wametenda dhambi, utukufu wa Mungu uliwaacha, yani uliondoka, uwepo wa Mungu ukaondoka. Ndio maana maandiko yanatuambia wakajikuta wako uchi, wakaanza kukimbia bila kujua wanakimbilia wapi. Wakaanza kukimbia kwenye ile bustani ya Edeni bila kujua wanakimbilia wapi. Kumbe wanakimbia kutoka mbele ya uwepo wa Bwana, kwa sababu Mungu alikuwa na tabia ya kukutana nao kila siku, wakati wa ibada, wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa anakutana nao. Sasa utukufu wa Mungu umeondoka, hawawezi kukabiliana na Mungu tena. Ndio maana wanaondoka, wanakimbia. Kwa nini wanakimbia? Wametenda dhambi, ule utukufu, hali ya kukaa kiuwepo wa kimungu tayari ukaondoka. Na ulipoondoka wakakimbilia kule. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 inaeleza hayo. Walipokimbilia kule wakaenda wakajificha. Biblia inasema walichukua majani wakashona ili wajifunike, kwa sababu wameachwa, wamebaki ukiwa, wamebaki yatima, wamebaki hawana kitu tena, kwa maana ule uwepo wa Mungu umeondoka kwao. Hebu sikiliza, utukufu wa Mungu nimekwambia ni wa muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu alipoondoka tayari akajikuta yuko mtupu, hana kitu tena. Ndio maana wengine wanajaribu kutafuta vitu vya kuwafunika, wanajaribu kutafuta mashetani, wanajaribu kutafuta ili wafunikwe kitu ambacho hakiwezekani. Anguko lilipotokea, mwanadamu akajikuta ameachwa, Mungu akajikuta amekuwa mbali na mwanadamu. Ndio maana wakati anakuja anawaita, Adam, Adam, uko wapi? Niko huku. Uko wapi? Niko huku. Kwa nini? Mbona ile sehemu ambayo huwa tunakutana na wewe umeondoka? Hebu sikiliza mwanadamu, lazima uwe na ratiba ya mahali ambapo unakutana na Mungu. Jiwekee ratiba, jiwekee utaratibu, jiwekee muda, jiwekee masaa, jiwekee wakati kwamba huu wakati ni wakati wa mimi kukutana na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ni wa utaratibu. Alikuwa anakutana nao wakati wa jua kupunga, ilikuwa ni tabia. Mungu anakuja kukutana nao, lakini anakuja mahali pa ibada. Ndio maana jamani, nilienda Rwanda, nilitiwa wivu sana na wale watu. Unakuta mtu amejenga nyumba kubwa, lakini amejenga, ana nyumba ya maombi, ana chumba cha maombi, amejiwekea kwamba hapa ndipo ninakaa na kuwa nakutana na Mungu kwa masaa fulani. Wengine wamejiwekea ratiba, anakwambia saa 8 mpaka saa ngapi usiku au saa 6 mpaka muda fulani. Ana ratiba maalum ya wakati wa yeye na Mungu, na Mungu huwa ni mwaminifu. Unakuta ule wakati Mungu anakusubiria, anangoja useme nini. Imeenda kuabudu visivyoabudiwa, imeenda kuabudu. Unakuta watu wanaabudu mpaka wanajenga na madhabahu za nguvu za giza. Kwa hiyo sasa mwanadamu akaenda akapotelea huko, lakini Yesu Kristo alipokuja Kwa Yesu ikabidi aje. Aliposhuka kwa njia ya mwili wake, akaja kurudisha utukufu wake uliopotea. Ile Yohana, hebu tuangalie Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana Mtakatifu, kurudisha wake utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Yesu alipokuja, amekuja amebeba utukufu. Ijapokuwa katika hali ya kawaida walimuona kwamba ni mtu wa kawaida, kwa sababu alikuwa anajua mwanadamu alishakuliwa katika ulimwengu wa roho, hana kitu chochote kile. Uwepo wa Mungu umeondoka, utukufu wa Mungu umemwacha. Ikabidi Yesu auvae mwili. Kimwili amekuja amevaa mwili, lakini kiroho maandiko yanasema alifanyika mwili. Alipofanyika mwili ili akae kwetu. Kwa nini akae kwetu? Ili apate nafasi ya kuingia kwetu, ili tuone utukufu wa Mungu. Kwa hiyo leo tunauona utukufu wa Bwana kwa njia ya Yesu Kristo. Tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sikiliza kanisa, sielewi kama unanielewa ninachozungumza asubuhi ya leo. Kufunikwa na uwepo wa Mungu, kwa sababu mtu aliye na uwepo wa Mungu ana nguvu za Mungu, ana mamlaka ya kimungu, anatembea na kuishi na Mungu duniani. Bila ya hivyo, wapendwa, bila ya hivyo kuna hatari. Kwa njia ya Yesu Kristo, kwa kupitia njia ya Yesu Kristo, Mungu amekuja ashuke kwa njia ya mwili, ashuke kwa njia ya mwili, aje amebeba utukufu, aje aturudishie tena, aje atufunike tena, aje na nguvu zake tena. Ezekiel 1:28. Kitabu cha Ezekiel sura ya kwanza mstari ule wa 28. Kitabu cha Ezekiel sura ya kwanza, Ezekiel sura ya kwanza. Ishikamane na Kristo. Ina maana kama moyo ukishikamana na Kristo, nguvu za Mungu zitatiririka, uwepo wa Mungu utatiririka. Hakuna pepo litakalosimama mbele yako, hakuna shetani atakayesimama mbele yako, hakuna mchawi atakayesimama mbele yako, hakuna majini atakayesimama mbele yako, hakuna nguvu za giza zitakazosimama mbele yako, hakuna uchawi wowote utakaosimama mbele yako. Haupo, kwa sababu utukufu wa Bwana utatuangazia, utang'aa kwetu, utatufunika. Ina maana tutakaa katika uwepo wa kimungu duniani. Unajua shida leo inakuwa wapi? Shida ni uvivu wa watu kumtafuta Mungu. Shida ni watu kukaa mbali na Mungu. Maandiko katika Yakobo yanasema, basi mtiini Mungu, mkaribieni Mungu na yeye atawakaribia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Huwezi ukampinga shetani kama haupo katika uwepo wa Mungu akakukimbia. Tunapokuwa katika ule uwepo, hata maisha yetu yanabadilika. Musa alipoingia ndani ya lile wingu, akawemo ndani ya lile wingu muda wa siku 40 mchana na usiku, yupo katika uwepo wa Bwana, yupo mbele za Bwana, yupo anafurahia mambo ya kimungu ya kimbinguni. Mpaka alipotoka wanadamu hawakumuona wa kawaida, wakaona Musa anang'aa, wakaona amejaa utukufu wa Bwana. Ina maana hata leo inawezekana utukufu wa Bwana ukatufunika. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Unajua utukufu wa Bwana upo. Mwambie mwenzako utukufu wa Bwana upo. Mwambie utukufu wa Bwana upo. Yaani uwepo wa Mungu. Ninakwambia Mungu ni roho. Mwanadamu ni roho, shetani ni roho. Usipoishi kiroho, ukakaa kwenye mtandao, Kaa kwenye upande wa Mungu. Hivyo hujawahi kukutana na mtu ukaona tu anatisha tisha ukashangaa hata nywele na mwili vinasisimka? Eh? Hujawahi kukutana naye? Umewahi kukutana naye mpaka unasikia na nywele zinafanya nini? Yule yuko kwenye uwepo mwingine. Kama wanaweza wakakaa katika uwepo huo, na sisi inawezekana tukakaa katika uwepo wa Mungu kiasi kwamba tukitembea hakuna kitu chochote cha upande wa giza ambacho kinaweza kikakukaribia, kwa sababu umejaa utukufu, umejaa uwepo, umejaa nguvu ya kimungu. Inawezekana. Siku moja Yesu alijifunua kidogo kidogo tu katika ile Mathayo sura 17. Alijifunua, akaufunua utukufu wake kidogo. Alipojifunua wanadamu walichanganyikiwa, eti Ndipo pale kina Petro akasema, Bwana, haipendezi kabisa sisi kutoka hapa. Sisi maisha yetu tukae hapa hapa. Wakasahau Yesu ni Mwokozi, anatakiwa afe msalabani, waokolewe na kina sisi na wewe na wengine. Wakasahau, wakasema, Bwana, tutakaa hapa hapa, halafu mimi Petro najitolea, nitajenga vibanda, kimoja cha kwako wewe Yesu, kingine cha nani? Hebu tupasome kidogo hapo. Maana alichanganyikiwa mbele ya uwepo wa Mungu mpaka akajisahau. Biblia inasema Mathayo 17 kuanzia mstari wa kwanza. Na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Wakati wa Biblia inasema alikuwa hajui anaongea nini, lakini amechanganyikiwa. Maana wamezoea kumuona Yesu katika hali ya kawaida, wamezoea kumuona Yesu katika hali ya kimwili, wamezoea kumuona Yesu katika hali tu ya kibinadamu. Yesu akataka awadhihirishie. Hebu mpendwa, yawezekana ukamwona Yesu katika hali ya kawaida, lakini leo, kuanzia leo, usimwone Yesu katika hali ya kawaida. Muone Yesu katika hali ya utukufu, muone Yesu katika hali ya uwepo, muone Yesu katika hali ya uweza, muone Yesu katika hali ya mamlaka na ukuu na nguvu na uweza usiokuwa wa kawaida. Wengine wanashangaa, hawaelewi hata anachokizungumza. Walipokuwa pale akawachukua faragani. Ndio hiyo ninakwambia ni muhimu kutenga muda wa kuwa na Mungu faragani, wa kwako wewe na Mungu. Ni muhimu sana kutenga muda. Akawachukua akawapeleka faragani. Walipofika pale faragani, ghafla Yesu akabadilika sura. Sasa huyu ndio Yesu tumezoea kumuona huyu akitoa pepo, yaani akabadilika. Wakamwona katika hali ya utukufu. Ule utukufu walipouona wakachanganyikiwa. Petro akachanganyikiwa, akaanza kusema bila kujua. Wakati amekuwa katika hali ya utukufu, akashuka Eliya, akashuka na Musa, wakaanza kuzungumza naye. Petro akawaona. Alipowaona wakamwambia, Bwana, yani Yesu, ukitaka sasa hivi mimi nitafanya vibanda vitatu, kimoja cha kwako wewe, kingine cha Eliya na kingine cha nani? Yaani mpaka akajisahau na yeye mwenyewe, sijui angekaa wapi. Maana anatengeneza kibanda cha Musa, anatengeneza kibanda cha Eliya, halafu cha kwake na cha Yesu, sijui yeye angekaa wapi. Kwa sababu ameona mambo yasiyokuwa ya kawaida. Wapendwa, naomba siku ya leo tumuone Mungu katika hali ambayo sio ya kawaida. Usimuone Yesu katika hali ya mazoea. Yeye ni Mungu, yeye ni Bwana, yeye ni Mwokozi, yeye ni muweza, yeye ni dokta, yeye ni specialist, yeye ni niko ambaye niko. Usimuone Yesu katika hali ambayo unamuona siku zote. Muone Yesu katika hali ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kutunza uwepo wa Mungu ni jambo la muhimu sana. Ndio maana Yesu alipokuja aliuweka utukufu wake pembeni. Ukisoma maandiko ya Filipi 2 utakutana na habari hizo. Akaweka, akaacha utukufu wake, akaja akatoa namna ya mtumwa ili Nikushuhudie kidogo. Kuna mtu mmoja aliokoka, alikuwa katika ule mtandao ule wa giza. Napozungumza mtandao wa giza, si unanielewa? Alikuwa pale wakiwa mume na mke, wote wameokoka. Halafu walikuwa waombaji kweli. Ikifika usiku lazima waombe, ikifika jioni hawajaenda kulala, wanafanya ibada. Wangapi wanafanya ibada majumbani mwao? Wanafanya ibada kabla hawajaenda kulala. Wangapi wanafanya ibada? Na wangapi yeye usiku ukiingia usingizi uko wapi? Tamthilia namba moja, hata ibada hazifanyiki kwa sababu ya tamthilia ile ya wale wa Korea. Kikorea hakijui, lakini tamthilia anaijua. Nani anamtafasiria anajua mwenyewe. Kizungu hajui, lakini atakutafasiria tamthilia. Atakwambia huyu anaitwa John. John akachumbia. Wakati wakiwa kwenye maandalizi ya harusi, tayari Petro akamtorosha. Yaani yule akaenda kula akazaa katoto kakaibiwa. Yaani atakusimulia A to Z bila kukosea. Na darasani alikuwa anakimbia kipindi cha Kiingereza. Ikifika darasa la Kiingereza anakula kona, lakini kwenye tamthilia atakutafasiria kana kwamba alikuwepo. Sasa yule kijana, sijui ni kijana au niseme yule baba, wakawa wanaishi tu vizuri, wakawa shetani wale mawakala wamemtafuta, wamemtafuta kwa kila hali, imeshindikana. Ndio maana nikamwambia hivi, Mungu ni roho, wanadamu ni roho, shetani ni roho. Ina maana unawindwa, unatafutwa, kwa sababu Mungu anataka akae na mwanadamu na shetani anamtafuta nani? Mwanadamu. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba nguvu ya Mungu ni kuu kuliko nguvu za shetani. Nguvu za Mungu ziko juu, lakini mtu anawindwa, na kwa sababu ni katika roho, anawindwa katika roho. Kwa hiyo wewe ukikaa ujue maandiko yanasema mtego wa mwindaji umevunjika nasi tumeokoka. Kwa hiyo huwa kuna mawindo, watu wanawinda katika ulimwengu wa giza. Tutampataje yule? Tutampataje yule? Tutampataje yule? Sasa ndio maana ni muhimu ukautunza utukufu, ukatunza nguvu ya Mungu, kwa sababu unapokaa katika nguvu ya Mungu hawataweza. Sasa yule baba wakakaa, ilikuwa jioni kabla hawajalala, wamefanya ibada. Sasa akaeleza, maana alikuja kuokoka ndio akaeleza hayo, akaeleza huo ushuhuda. Yule aliyekuwa mwindaji ambaye alikuwa anatafuta watu wa Mungu, alikuwa mtumishi kwenye ulimwengu wa giza wa viwango vya juu. Sasa yule kijana walipokuwa wakiomba na mke wake wanaomba, wanaomba, anasema nyumba ya mwombaji imefunikwa na nuru kubwa, imefunikwa na mwangaza mkubwa, imefunikwa na utukufu wa Mungu. Sasa alipokuwa akienda, anaenda hafanikiwi, akienda hakuna, anakuta nyumba imezingirwa, akienda anakuta pamezingirwa. Sasa akienda kule kwa mabosi wake, wanamwambia hakikisha tunaitaka roho ya huyo kijana, tunataka kwa sababu ametutesa mno. Sikiliza, nakwambia kitu cha kweli. Yule mtu alikuwa anaenda, hawamuoni kwa macho ya damu na nyama. Anaenda anaishia pale, anatafuta anaingiaje, wakiomba wakiomba, yani kadri anavyoomba maombi mengi ndivyo utukufu wa Bwana unavyoongezeka na kumzingira. Akiacha kuomba, ile nuru inaanza kupungua, inaanza kupungua. Sasa yule kijana kitu alichokifanya, akasema huyu tumemtafuta kwa hali yoyote, tutamfanyaje? Akatupia roho ya makwazo. Alipotupia roho ya makwazo, wakakwazana ndani ya nyumba. Haleluya, haleluya. Hongera kwa kuwa hakuna makwazo, hakuna makwazo ya ndani kwa ndani. Akakoma. Kuna watu mnajua kutunza. Wapendwa, Yesu alisema hivi, makwazo hayana budi, ina maana lazima yaje. Wakati mwingine anakuja kukupima.
Niliwahi kukwazwa. Unaelewa kukwazwa? Yaani nilikwazwa vya uhakika. Nimetoka kuhubiri Kigoma, maeneo ya Manyovu, kama kuna mwenyeji wa njia hiyo. Yaani nimetoka kabisa kwenye huduma na Mungu amefanya kazi na kanisa limeanza. Huyo anayeenda kuwa mchungaji wa lile kanisa ndio huyo ananikwaza. Safarini hakuwepo. Wewe usitegemee kwamba utafanya huduma ya kiroho bila kukwazwa, haipo. Wewe tembea dunia nzima, hata Yesu mwenyewe alikwazwa. Alitoa pepo, lakini wanamwambia anatoa kwa nguvu za nani? Eh? Beelzebuli, sijui Beelzebubu, mkuu wa mapepo. Wakati yeye anatoa pepo kwa chama cha Mungu, maandiko yanasema. Kwa hiyo akakwazwa. Anaenda msalabani, bado anadhihakiwa. Ukiwa ni mwana wa Mungu, shuka basi na sisi tutaamini. Ina maana angeshuka pale msalabani angeokoka? Si bado ni yale yale. Wewe usitegemee. Kuna watu wanakuwa na tabia akikwazwa kidogo basi. Usitegemee kufanya huduma yoyote au kuishi maisha ya kiroho bila makwazo. Ndio maana akasema hayana budi kuja. Ina maana lazima yaje, lakini lazima tuyashinde. Sasa yule kijana walipokwazana na mke wake ndani, wamekwazana wakaacha maombi. Siku ya kwanza ile nuru ikaanza kupungua. Yule jamaa alikaa zaidi ya siku tatu anasubiri upenyo na mlango wa kuingia kwenye ile nyumba, maana mlango ulikuwa umefungwa, ule utukufu ulikuwa umewazingira. Sasa walipoacha kuomba, wakitaka kuomba ndani, ambia kwanza hawasalimiani. Matumizi baba anaweka mezani, anaondoka zake. Kuna watu wana tabia eti akikwazika hata matumizi hakuna kusemeshana, ni kuyaacha hapa, huyu aone hela achukue, hataki aache. Yaani unashangaa watu wamekwazana ndani ya nyumba, hata salamu hakuna. Kuna watu hawasalimiani, eti kisa wako kitanda kimoja. Unajuaje amesinziaje? Kama alikuwa analipwa na mapepo usiku, kwa nini usimsalimie? Kwani salamu na gharama gani? Lakini kuna watu hawasalimiani, kuna watu wanaishi mzunguko. Utanielewa baadaye. Na ndio maana mimi nashangaa kwa nini watu hawaongozanagi kuja kanisani. Utashangaa mwanamke anakuja peke yake, mwanaume anakuja kivyake. Yaani huyu wewe nenda na watoto wako, tangulia na tumbo lako, nenda huyu na yeye. Hii shida ni nini lakini wapendwa? Hivi tatizo ni nini? Kwa nini tusiongozane njiani mkautangazia na umma kwamba sisi maisha yetu yako 1 2 3, tunampenda Yesu na watu waige wajifunze kutoka kwetu. Amina zitakuja kesho. Amina au hamna? Yaani kuna watu wanatufurushi kwenye moyo. Yaani nakwambia hivi, yaani ingejua hata ibada ya leo nisingekuja. Bahati nzuri Yesu amekuleta. Kwa hiyo hapa ni uponyaji tu. Asubuhi ya leo Mungu akurudishie utukufu wake. Maana kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikauondoa utukufu wa Mungu kwa mtu. Unaelewa eh? Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikaondoa nini? Utukufu wa Mungu kwa mtu. Sebuleni. Alipopenyeza akaenda mpaka sebuleni, wanajikaza sasa wafanye ibada wakati wamekwazana. Ameenda na joka. Akasema akaribusha mle ndani lile joka. Wakianza tu ibada, Mungu yu mwema, na mioyo imejikunja eh. Mungu yu mwema, ametenda mema, hata havipandi na kushuka. Wewe mwenyewe ni shahidi, ukikwazika wewe unajisikiaje? Pambio zinapanda eh? Nyimbo zinatembea, si ndio? Maombi yanaenda, si ndio? Mbona hamsemi? Mbona hamsemi? Au hamkwazani, hongereni. Au hamkwaziki, hongereni. Makwazo hayana budi kuja, lakini la msingi kusamehe. Tena ndio maana Biblia inatulazimisha kusamehe, kwa sababu kikaa nayo yana madhara makubwa katika ulimwengu wa roho, yanaweza yakakumaliza. Maana yale makwazo yanakuwa ni roho kamili. Sasa akatupia joka, Siku ya tatu sijui ya nne, wamekwazika tu. Haya, wanasema njoni tufanye ibada. Wanaimba pambio hivi, wanaanza kuimba, lile joka linajitokeza sebuleni. Lilipojitokeza, nyoka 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 huyo. Wakishapiga kelele nyoka huyo, wanamtafuta, amepotea. Kumbe yule jamaa alishaingia kiroho, ametulia pale sebuleni, hawamuoni. Akaangalia chumbani, bado kwa utukufu kapo. Alipoangalia kakafifia, akapata kaupenyo, akaingia chumbani. Alipoingia chumbani, akafika akamgonga yule mwanaume kichwani. Ti! Alipomgonga akaanza, kichwa kikaanza kumuuma, akaanza kupiga kelele, kichwa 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 kichwa. Mke wake anasema ngoja akome, ngoja akome. Unaona mpendwa, hata kama umekwazana mwenzako ana shida, tubu wewe muombee, huwezi jua limekusudiwa lipi. Sasa kusema ngoja akome, si alinifanya hivi, wacha apambane mwenyewe. Amekwazika mtu atapambana na shetani? Yaani anapiga kelele kichwa, mwanamke ndio amejifanya amesinzia. Yaani anajifanya kabisa anakoroma, yaani hana habari, hata watengeneze hakuna. Nakwambia hivi, kwa usiku huo huo yule mwanaume aliondoka. Sasa alipoondoka, kumbe yule jamaa amekuja, sio kwamba amekuja na mgomba, sio kwamba amekuja na kitu gani, akaliweka pale, wakamchukua yule kijana. Walipomchukua yule baba, wakaenda naye, wakamshusha kabisa huko wanakowapelekaga huko. Huko yule mwanaume ndio akaanza kuja, ningejua, ningejua ni muombe, ningejua. Ungejua, umechelewa. Wakafanya matanga, wakafanya msiba, wakazika, kumbe wamezika mgomba. Yule jamaa kapelekwa. Nini? Utukufu wa Mungu umeondoka. Alipopelekwa kule, alipopelekwa huko, sasa alipofikishwa kule, akaambiwa sasa wewe mwisho, huwezi kurudi tena duniani kwa sababu umetutesa siku nyingi. Kisa na mkasa, kwazo. Kwazo likamkwamisha, makwazo. Wamekwazana na mke wake, likamkwamisha. Aliyepata nafasi akamshusha. Mpaka leo anapozungumza yuko huko, maana hakuna muujiza wa kutoka. Utaniuliza mlijuaje? Yule ambaye alikwenda kumchukua akampeleka, alipompeleka baada ya kumaliza hiyo kazi, kwa kule kuona utukufu wa Mungu ikamthibitishia kwamba Mungu yupo, ndipo akatubu akajisalimisha na kuokoka, ndipo akaeleza haya. Lakini aliyekuwa ameokoka, epuka makwazo. Makwazo yanaondoa, yanawasababisha watu wengi utukufu wa Mungu uwaache. Kutunza utukufu wa Mungu katika maisha yetu, nimekwambia ni muhimu sana, maana usipoutunza unaweza ukaondoka. Usipoutunza unaweza ukakuacha. Na mtu akiachwa na utukufu wa Mungu ndio anaishi kipepo pepo. Napozungumza kuishi kipepo, unaweza kusema labda amesema kwamba tuna mapepo. Hapana. Utakuta mtu maneno yake, maisha yake, anafanya vitu ambavyo sio vya kinuru. Tuangalie maandiko matakatifu yanazungumza nini? Ezekiel sura 8 kuanzia ule mstari wa 4, Biblia inasema, na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwapo hapo sawasawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwako sanamu ile ya wivu mahali pale pa kuingilia. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya, yaani haya machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu? Lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Basi nikaingia.
Kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja anachetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Akaniambia tena, utayaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, na wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Yaani ukisoma hapo utakuta mambo mengi. Watu wako kwenye hekalu, kumbe kuna wadudu wako ndani ya hekalu, kumbe wanaabudu Tamuzi, wanamlilia Tamuzi. Tamuzi ilikuwa ni sanamu, wana miungu imejaa ndani. Sasa Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alipoyaona haya, utukufu wa Bwana uliondoka. Inatumaanisha nini? Kuna mtu anaweza akawa na machukizo, wadudu wakakaa ndani ya moyo wake, akaingia kwenye nyumba za ibada, lakini ndani ya moyo wake kuna vitu ambavyo vinasababisha utukufu wa Bwana usikae. Sikiliza mpendwa, tulipokuwa hatujaokoka tuliishi na vitu hivi tulivyovisoma. Leo tumeokoka, usivirudishe tena ndani ya moyo wako, achana navyo, maana nuru na giza havitakaa pamoja, vitakusababishia utukufu wa Bwana usikae ndani ya maisha yako. Kwa hiyo akaangalia upande wa kaskazini, anaona kule ni sanamu la wivu limejaa, sanamu ya wivu. Kumbe hata wivu nao ni sanamu. Siku za leo sanamu, wapendwa, sio lazima watu mtu achonge alisimamishe hapo. Anaweza kuwa na wivu ndani ya moyo wake, anapambana. Anaweza kuwa nayo ndani ya moyo wake, akajikuta ndani ya moyo wake wadudu wa kiroho walishaingia. Mungu anaendelea kumwonyesha habari za wana wa Israeli kwenye lile hekalu. Anaona taswira za vinyago, anaona wadudu wa namna mbalimbali wamekaa, machukizo wanasema zimepigwa ukutani, wako wanaingia ndani ya nyumba ya ibada wana wa Israeli, lakini kuna wadudu wanaingia kwenye nyumba za ibada. Walikuwa ndani ya nyumba za ibada, lakini wameweka machukizo. Wanawaona na makuhani wamekaa pale wanafukiza uvumba. Biblia inatuambia kwamba watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama kuzielekea, na akasimama na mkuu wao, wakaanza kila mtu anachetezo, anatoa uvumba, wanafikiri wanamfanyia Mungu ibada, kumbe Mungu hayupo. Sikiliza, ndio maana Yesu akasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ili tukae na Mungu, utukufu wa Mungu usiondoke kwetu, lazima mioyo yetu iambatane, iandamane na Mungu aliye juu pamoja na Mungu. Lakini asubuhi ya leo ibada hii namsihi Mungu, nimemsihi Mungu kwamba iwe ni ibada ya kila mtu kurudishiwa utukufu wa Bwana. Amen. Amen. Ukipoteza utukufu wa Mungu kuna gharama. Kuna gharama kubwa sana ya kutafuta. Lakini nakwambia hivi, bado inawezekana kama tunapojitambua na kusema sasa, Bwana, nimetambua maisha yangu yamepungua, nimetambua ndani yangu pako hivi, nimetambua uwepo wa Mungu kwangu ni kidogo, nimetambua Bwana, nahitaji utukufu wako. Yesu amekuja aturudishie. Yesu amekuja kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Inawezekana kurudishiwa uwepo Haleluya. Mioyo yetu inatakiwa iambatane pamoja na Bwana, iambatane pamoja na Kristo. Mioyo yetu iwe na Mungu, ikae na Mungu, ili nguvu za Mungu zikawe kwetu, kwa sababu katika ulimwengu huu kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za shetani, na mwanadamu amepewa nguvu kidogo. Nguvu alizopewa mwanadamu za kulima, za kufanya kazi na nini, na za kiroho anamegewa kwa kadri anavyoendelea kutafuta uso wa Bwana. Lakini nikuhakikishie kwamba hata leo bado uwepo wa Bwana unatembea, bado nguvu ya Mungu tukiitafuta, tukaziombea ibada, tukajiweka wakfu kwa Bwana, bado inawezekana kutembea katika uwepo wa Mungu. Haleluya! Kutunza utukufu wa Bwana. Maisha ya kiroho yanatakiwa uyatunze, uyaangalie. Nyakati ya kwanza hapo nataka nimalizie tupate muda tuombe. Nyakati ya kwanza 16 soma 28 na 29. Kama kuna msomaji asome pale. Nyakati ya kwanza sura ya 16 mstari wa 28 na wa 29. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 16. Aha. Biblia inasema, aya soma kama umefika.
Maana miungu yote ya watu ya mbingu, heshima na atamalaki ziko mbele zake, nguvu na furaha zipo mahali pake. 28. Mpeni Bwana, mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. 29. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabudini Bwana kwa uzuri wa utukufu na utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote.
Na utakatifu
Maana naam, ulimwengu umethibitika
usitikisike. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu. Leteni sadaka mje mbele zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Kwa uzuri wa utakatifu tetemekeni mbele zake nchi yote, na ulimwengu umethibitika usitikisike. Hivi kweli watu wanaweza tunatetemeka mbele za Bwana? Au watu wamemzoea Mungu kama shemeji yao? Unaweza kukuta neno la Mungu linahubiriwa, mwingine anaongea. Neno la Mungu ni watu wanaomba, mwingine anafanya tu shughuli zake. Hata ile hofu ya Mungu haipo. Unaona? Mwabuduni, mpeni Bwana utukufu. Ndio maana tunapokuwepo hapa, anayepewa utukufu ni Bwana mwenyewe. Haleluya. Anayepewa sifa ni Bwana mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu tunatakiwa kuwa na utukufu wa Mungu. Nimalizie andiko hili halafu twende mbele za Bwana tuombe. Nyakati ya pili. Nyakati ya pili. Nyakati ya pili. Nyakati ya pili sura ya 7. Utukufu wa Mungu ni wa muhimu sana. Ina maana utukufu wa Mungu unapokuwepo kwetu, tuna Mungu aliye hai. Katika ulimwengu huu kuna nguvu za giza. Unanielewa mpendwa? Kuna nguvu za nini? Za giza. Sasa nguvu za giza zinatuacha tu pale mtu anapokuwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Nyakati ya pili 7, tusome kuanzia mstari wa kwanza pale. Anasema, basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Kwa bado hata leo Mungu anaweza akaachilia utukufu wake leo. Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Utukufu wa Bwana umewafunika. Lakini leo unajiandaaje hata kwenye ibada? Mtu anaweza akaja akatoka kama alivyoingia. Ndio maana watu hawabadiliki. Na lengo la Kristo tubadilike, tuishi katika nguvu zake, Tukae katika mamlaka yake, tutembee kimamlaka ya kimungu. Haleluya. Wakati wengine wanatafuta mapepo ya kukaa nayo, sisi tumtafute Yesu. Nasema wakati wengine wanatafuta mapepo ya kuwakinga, sisi wengine tumtafute nani? Yesu. Tukae katika uwepo, utukufu wa Bwana ukashuka. Hata leo yawezekana kama moyo wako umeufungua, utukufu wa Bwana ukakurudia au ukaongezea. Maana mwingine anaweza kusema mimi nina utukufu wa Bwana, sawa, sikatai, lakini maisha yako yakoje? Ndani ya moyo wako pakoje? Walipolipa hekalu kisogo, Mungu akawaacha wakatembea. Tunasoma kwanza hiyo sura ya Bwana, utukufu wa Bwana ulianza kuonekana sura ya 3, ukaja mpaka ya 8 pale, baadaye ukaendelea kuhama, ukahama, ukahama, taratibu, ukahama, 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 wakaendelea kuishi hapo. Ulikuja kurudi utukufu wa Bwana kwenye sura za mbele, sura ya 43 huko ndio utukufu wa Bwana unawarudia tena. Sasa mtu akipoteza utukufu wa Bwana, kurudi huwa ni shughuli yataka bidii. Sasa leo mtu anaweza kuingia kwenye nyumba za ibada, lakini ndani ya moyo wake kuna matamuzi. Ndani ya moyo wake anajua vilivyomo ndani. Lakini tunasoma ya kwamba maombi alipokwisha kuomba, ndio maana tunahamasisha maombi. Jamani, tuwe na maombi asubuhi saa 1, saa 12 mpaka saa 1. Njoo nyumbani mwa Bwana omba. Jamani, maombi jioni saa 12 mpaka saa 1. Njoo uombe. Tunaombea nini? Tunaiombea nchi yetu, tunamwombea rais wetu, Mungu amsaidie. Tunaombea mawaziri, tunaombea wabunge, tunaombea makamu, tunaombea waziri mkuu, tunawaombea wote. Mungu awasaidie, Mungu awatendee mema, Mungu awaongoze. Tunaombea nini? Tunaliombea kanisa, watu wa Mungu, maaskofu, wachungaji, waimbaji, maana hata huduma za kiroho zinawindwa na adui, zinatafutwa, anatafuta zinyamazishe. Tunaomba rehema kwa Mungu, tunaomba huruma za Bwana, toba kwa Mungu kwa ajili yao. Tunaomba kwa ajili ya kanisa la Bwana. Njoni tuungane pamoja, tunaombea ibada zetu za kiroho, tunaombea Mungu aachilie roho ya maombi, tunaombea kanisa la Bwana, Mungu alete uamsho. Njoo, tunafanya nini? Tunapata muda wa kujiombea hata sisi wenyewe. Haleluya. Kwa nini? Ili tudumishe utukufu wa Bwana katika maisha yetu. Tusimame. Usipoutunza utukufu wa Bwana unaweza ukaondoka. Inatakiwa kuutunza. Inatakiwa kuutunza. Nakwambia inatakiwa kuutunza. Jitunze, usipoteze nguvu ya Mungu. Lakini leo mtu anaweza akaipoteza nguvu ya Mungu pengine kwa kujua au kwa kutokujua. Waimbaji, usipokaa katika uwepo unanyonywa nguvu zako za kiroho. Ukiruhusu matatizo ya kiroho yanakunyonya nguvu zako za kiroho.
Bwana unashuka,
Shuka, shuka, unashuka,
shuka,
utukufu wa Bwana unashuka. Inua mikono yako mbele za Bwana.
Watu
Wake tukimwomba Mungu utukufu.
Mungu
Inua mikono yako mbele za Bwana. Unayachunguza maisha yako, unaangalia. Kama unahitaji maombi njoo, lakini taomba nguvu ya Mungu leo. Nakwambia mpendwa, maisha Zinashuka. Nazo nguvu za Bwana zinashuka. Watu wake Mungu tukimwomba Bwana, nazo nguvu za Bwana zinashuka. Unashuka. Na uwezo wa Bwana unashuka. Watu wake Mungu tukimwomba Bwana, tena uwezo wa Bwana unashuka. Sijui moyo wako ukoje. Ningependa kujiachia mbele za Bwana. Bwana akufunike na uwezo wake. Bwana akufunike na uwepo wake. Bwana akufunike na utukufu. Bwana akufunike. Usikae katika hali ya ukame na ukavu. Tamani kutembea katika uwepo. Tamani kutembea katika nguvu za Bwana. Leo tamani kubadilika. Tamani kufunikwa na nguvu zake. Biblia inasema aketie mahali pa juu tunafunikwa na utukufu wa Bwana. Hebu asubuhi ya leo fungua kinywa chako, mwite Bwana akufunike. Omba kwa kumaanisha, ita nguvu ya Mungu ikufunike, ita uwepo wa Bwana ukufunike. Nimesema kila mtu aombe, kila mtu aombe. Biblia inasema itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataponywa, kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Leo watu wanakaa uwepo wa Mungu, hata kuomba inakuwa ni kazi, hata kutafuta nguvu ya Mungu inakuwa ni kazi. Mtu Na achilia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Utukufu wa Bwana ukuangazie, utukufu wa Bwana, utukufu ulioonekana siku Yesu amezaliwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mamlaka ya nguvu za adui yasiyo na nafasi kwako tena, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, Bwana akufunike na utukufu wake kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mamlaka ya ufalme wa giza yote nayakemea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni moto unao, wewe ni Mungu mkuu, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, rejesha utukufu wako Baba, rejesha nguvu ya uwepo wako, rejesha mamlaka yako, rejesha roho wako Yehova, rejesha kwa uwezo wako Kristo, mito ya maji yaliyo hai Bwana ikatiririke, Bwana ikachipuke ndani, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu mkuu, Bwana ukamtendee mema kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu mkuu, ponya mtoto huyu, ponya mtoto huyu kwa jina la Yesu, ponya mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu waponye, kwa jina la Yesu wawe wazima, kwa jina la Yesu wapone, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hura baba basaka, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwaminifu Mungu mkuu, hebu kaleta uzima na utukufu wako Baba. Asante, namleta mtoto huyu mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, afunguliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Libarikiwe jina lako mwenye nguvu, na kushukuru Ebeneza mfalme mkuu. Pokea sifa na utukufu Yehova, pokea heshima na nguvu na uweza, ukuu na mamlaka vina wewe hata milele. Katika jina la Yesu, mfunike kanisa, funika na uwepo wako Masihi, funike kila mmoja katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, pokea sifa na utukufu Yehova, pokea shukrani mwaminifu mwenye uweza, pokea heshima na ukuu wako wewe Yesu. Nguvu ni zako na mamlaka ni yako Kristo. Asante kwa nguvu ya uwepo wako Masihi, asante kwa nguvu ya utukufu wako Mwokozi, asante kwa kuwa wewe ni mwema na wa haki. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa kulitengeneza kanisa lako. Asante Bwana kwa kuachilia nguvu zako Bwana. Kisha sifa na utukufu kwa yote, katika jina la Yesu Kristo, amen.